Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV. Nakusalimu katika jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba u mzima na Mungu anaendelea kukupigania. Nimesimama mbele yako ni uweze kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kuhusiana na ulimwengu wa vijana au maisha ya vijana au changamoto wanazokumbana nazo vijana katika nyakati hizi na zama hizi za utandawazi. Kichwa cha ujumbe kinasema ya kwamba namna kijana anavyoweza akashinda changamoto za ujanani. Jina langu ni Mchungaji Fraternity Hamaro, mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, TAG kwa kifupi, uwanja wa sifa, na kanisa letu linaitwa Kisima cha Uzima. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 2 mstari wa 14b tutapata maana ya changamoto hizi za ujanani au sababu ya changamoto hizi, lakini namna ya kuweza kuzisolve, kushughulika nazo. Katika ile andiko Mungu amezungumza na vijana akiwaamini ya kwamba ni wanazo nguvu na nguvu hizi ni za kumshinda adui shetani. Hapa Mungu kupitia Mtume Yohana alikuwa anazungumza na vijana waliookoka, na kwa maana hiyo namna ya kwanza ya kushinda changamoto za ujanani, jambo la kwanza kabisa, lazima uwe na nguvu, na ili uwe na nguvu ni lazima ukubaliane na mpango wa Mungu wa uokovu, uingie kwenye eneo au mfumo wa wana wa Mungu. Biblia imesema kwamba mnazo nguvu kwa tena mmemshinda yule mwovu shetani. Ni kweli vijana wanazo nguvu, lakini nguvu zinazozungumzwa hapa sio za mwilini tu. Amezungumza aina mbili za nguvu: nguvu za ujanani kulingana na masuala ya kibiolojia, uumbwaji wa mtu, kuzaliwa kwa mtu na kukua kwa mtu. Eneo la makuzi ni katikati ya makuzi ya mwanadamu, panaitwa ujanani. Pale anatenganisha kati ya utu uzima na utoto. Kijana yuko katikati, ndiyo hatima ya mwanadamu ilipo. Hiyo ndio senta ya mwanadamu, na pale ndipo penye matokeo ya vitu vingi, na Mungu amepategemea mahali pale ili apate matokeo mahali pale, matokeo ya mwanadamu kulingana na namna ambavyo Mungu alimkusudia hata akamuumba. Anaposema mnazo nguvu, kwa namna ya kwanza nimefafanua ni nguvu za ujanani za kimwili. Eneo la pili ni nguvu za kiroho ambazo pia kijana wa kiroho anakuwaga nazo. Kuna aina mbili za ujana. Kuna ujana wa kikawaida kibioloji, lakini kuna ujana wa kiroho, mtu ambaye ametoka kukutana na Yesu Kristo akamkabidhi maisha yake, akawa amepokea neema ya wokovu, anaitwa amezaliwa kiroho. Anapozaliwa kiroho ni mtoto mchanga. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari ule wa 2, anasema kama watoto waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Maana yake kuna mtoto anazaliwa kwa namna ya rohoni kama watoto. Amefananisha aliyeokoka hivi karibuni kama mtoto, ndio maana kati neno kama watoto waliozaliwa sasa. Lakini Yesu Kristo mwenyewe alilisema hili neno katika Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 1 mpaka wa 6, alipokuwa akizungumza na Nikodemo, mmoja kati ya viongozi wa Kiyahudi Farisayo, alipomuuliza, Bwana, wewe najua huu mwana wa Mungu na ya kuwa wewe unaweza kufanya mambo yote na hakuna lisilowezekana kwako. Akamtambua Yesu kama mwana wa Mungu, kama mwalimu, kama mkombozi. Yesu akamwambia, hata ukinitambua inakuwa haitoshi, lakini unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Akataka ufafanuzi Nicodemus kwamba tunazaliwaje na kati si ni wazee, nizaliweje, niingie kwenye tumbo la mama nizaliwe tena? Akamwambia hapana, usichukulie namna ya mwilini. Katika mwili ulishazaliwa na umekuwa ni mzee, lakini kuna kuzaliwa katika roho. Akaambia tunazaliwa katika roho na katika maji. Mtu asipozaliwa katika roho na katika maji hawezi kuurithi uzima wa milele. Biblia inasema kwamba aaminie na kubatizwa, kuna kumwamini Kristo, alafu kuna kubatizwa, alafu unapokea neema ya wokovu. Hapo ndipo uzaliwa wa mara ya pili. Sasa hapo ndipo tunapotoka kwenye uchanga tunakuja kunyonya maziwa kama alivyosema Petro kwenye sura ile ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 2, kwamba sasa tunakwenda kunyonya yale maziwa yasiyogoshiwa, neno la Mungu lililopiwa, ambalo halijachakachuliwa, ambalo halijachanganywa, ambalo halijagoshiwa. Ndicho chakula, ndiyo maziwa ya mtoto huyu. Tukifundishwa neno la Mungu sahihi ambalo halijachakachuliwa, tukilikulia, tukiliishi, tunahama kutoka utoto kwenda ujanani. Eneo la ujanani ni eneo ambalo tunajazwa Roho Mtakatifu baada ya kulielewa neno la Mungu. Tunapokea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia nguvu katika maisha yetu. Yesu alisema na wanafunzi wake wakati anawaaga kabla hajapaa kwenda mbinguni, alipozungumza katika Matendo ya Mitume sura ile ya 1 mstari wa 8, aliwaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Alijibu swali lao walipomuuliza kuanzia mstari wa 4 sura ya 1 Matendo ya Mitume kwamba ni wakati huu ndio wakati ambapo unawarudishia ufalme wa Israeli, ufalme wao. Akawaambia, si kazi yenu kujua majira wala mamlaka ya Baba wala majira yaliyowekwa na Baba. Si kazi yenu kujua nyakati na majira na mamlaka ya Baba, sio kazi yenu. Akasema, lakini mtambue tu kwamba mtapokea nguvu. Achana na kurudishiwa ufalme, achana na kurudishiwa uhuru wenu mlionyang'anywa na Warumi. Sio kazi ya Baba, sio kazi yenu kujua Baba atarudisha lini, ila mtambue jambo hili moja kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi, Samaria, katika Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba nguvu hizi ambazo za ujanani, alipomwambia kijana anazo nguvu, kijana anapata nguvu hizi mara mbili. Ya kwanza ni ile ya kuzaliwa katika makuzi, ulaji mzuri, alinyonya vizuri kwa maziwa ya mama, akala chakula kizuri, akaondoka eneo la utoto akaja eneo la ujanani. Pale kuna nguvu kubwa zinazalishwa pale kwa ajili ya kuelekea maisha ya uzeeni. Na baada ya kutopata nguvu hizi akaja akakutana na Kristo Yesu. Maana katika mwili anakuwa ni na nguvu, katika roho anakuwa na udhaifu. Anapoingia sasa kwenye mfumo wa Kikristo wa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anatembea katika ile hali ya udhaifu, ni mtoto mchanga, anakuja kutiwa nguvu baada ya kulishwa neno zuri.
Mchungaji mzuri, mwalimu mzuri wa neno la Mungu ambaye atakutana naye akamlisha neno zuri, anakuwa anahamia eneo lingine baada ya kwamba anamtambua Mungu, anamjua Mungu kupitia ile neno. Sasa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe anaingia ndani yake, anamtia nguvu. Hapo ndipo akasema kwamba wanazo nguvu, wanaweza kumshinda yule adui shetani. Sasa eneo la ujanani, wakati ule kabla hajakutana na Kristo, Biblia inasema kwamba eneo lile kuna tamaa za ujanani. Pale mwili unadai, mwili ndio umeitambua, anataka aoe, anataka aolewe, anataka apate pesa, anataka awe na elimu kubwa, anataka awe na magari, anataka awe na majumba. Yani pale ndipo mwili unaikaa kwenye eneo la uhitaji, ni katikati ya maisha ya mwanadamu. Ndipo mwanadamu anahangaika afanye nini, ajikwamue vipi, anamalizaje maisha yake duniani, maana kuna wakati wa kuondoka duniani. Katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 22, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Ukishampokea na kumkubali Yesu, unatakiwa uhame eneo la tamaa za ujanani, tamaa za mwili. Biblia inasema kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyoko ndani yake. Usipende dunia, usiruhusu mwili wako kae tena kwenye eneo la dunia. Unatakiwa uhame uende eneo la pili sasa la kutembea na Mungu. Sasa hapa kuzikimbia tamaa za ujanani, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndipo zinakupa nguvu za kushinda tamaa za ujanani, tamaa za nguvu nyingine zote ambazo zitakutoa nje na Mungu. Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Sasa kilichowatoa vijana wengi nyakati hizi tofauti na zamani. Zamani kulikuwa na nguvu hizo, ila walikuwa wanazitumia kwenye kazi ngumu, walikuwa wanazitumia kwenye mambo mengine ya maendeleo, na wakipatwa na tamaa na wakiona nguvu zimeshaanza kuja, walikuwa wanaoa mapema, wanakuwa na wake zao, wanakuwa na wafamilia zao, wanakuwa katika hali ile ya kimaadili zamani. Sasa nyakati hizi utandawazi umewatoa vijana eneo hilo la uadilifu, kwa sababu wamekutana na mafundisho nje na mafundisho ya wazee wao wa kale, lakini wamekutana na mafundisho nje na mafundisho ya neno la Mungu. Kumbuka walezi wako wa namna mbili, kuna wababa na wamama wanalea watoto wao na vijana wao. Zamani walikuwa wanasikilizwa, wanashaurika vijana, lakini na kuna wachungaji wanawalea wale vijana wa kiroho na vijana wa asili pia ambao wamekubali kuokoka, wanalelewa na wachungaji, na wanapolelewa na wachungaji wanakutana na ile hali ya neema ya Mungu, wanaishi maisha ya utulivu, ya uadilifu. Lakini nyakati hizi utandawazi umekuja kuwa tatizo kubwa. Wanajifunza vijana tangu wadogo, wanajua simu za smart, wanajua computers, wanajua masuala yote yanayohusiana na teknolojia. Kwa hiyo wanajifunza mambo mengi nje na yale wanayofundishwa na wazazi wao. Yaani dunia imekuwa ndiyo mwalimu wa vijana, wa watoto mpaka vijana, na wanapoingia eneo la ujanani wanakosa uadilifu, wanakosa usikivu, wanakosa nidhamu, wanakosa utii. Ni kwa sababu ya ulimwengu wa kiteknolojia, utandawazi, globalization imewakamata vijana. Tunapaswa kurudi kwenye mikono sahihi ya Mungu. Biblia inasema katika Zaburi ya 127 mstari wa 4, anasema kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Imemsifia kijana katika namna ya mwilini. Mzazi anajivunia kwamba nina vijana hapo, watanilinda, watanizunguka. Lakini Zaburi ya 144 mstari wa 12, Biblia inasema wana wetu na wawe kama miche waliokuwa njiani, waliokuwa ujanani, wawe kama miche waliokuwa ujanani. Manake yani nguvu za ujana zinasifiwa katika namna ya mwilini. Kwa namna hiyo, mzazi anataka ajivunie kuona nguvu za watoto ya wao, nguvu za vijana wao zikileta matokeo mazuri kwa wazazi wale, wajivunie kuzaa, wajivunie kujisikia kwamba mimi Mungu kweli alinibariki. Lakini leo ni majuto kwa wazazi. Wazazi wengi wanajutia kuwazaa watoto wao wanapofikia ujanani, wanaachana na yale malezi na maadili ya mzazi wao aliyowafundisha, wanashikamana na dunia. Zamani kulikuwa vijana walikuwa hawatembei kama maboyfriend na magirlfriend. Zamani nje sasa na wokovu hapo, walikuwa watembei kama binti na kijana wakatengeneza urafiki, ilikuwa hakuna. Ilikuwa wakitaka kuoa baba na mama anahusika na kijana hathubutu. Mabinti walikuwa watembea Wanatembea tu, maziwa yako wazi, wanafunga tu kinguo kimoja, wanafunga tu hapa, walikuwa wanavaa tu karobega kamoja na nguo moja tu ya ndani, lakini walikuwa hawawezi kufanya uovu wa uasherati. Vijana walikuwa wanatembea tu, hawavai hata kaptula, wanafunga tu rubega moja, wanakutana visimani, bombani, lakini walikuwa hawafanyi dhambi. Kwa nini? Kulikuwa na hofu kubwa kwamba nikifanya nitakufa, na ndio walivyowaambia, mkifanya mtakufa, mtalaanika, hamtaolewa, hamtakuwa na familia. Wakachukua wakashika, na ndicho walichokitembelea. Lakini vijana waliookolewa walitembea katika uchaji wa Mungu, wakisikiliza wazazi wa kiroho, wakatembea katika lile neno na walibarikiwa na walifanikiwa. Kijana alikuwa anapewa mke na baba yake nyakati zile kabla ya wokovu, mama yake na baba yake wanampa mke. Lakini nyakati hizi kijana aliyeokoka pia anasaidiwa na mchungaji wake kuwa na mke mwema, kuwa na mume mwema, wanashirikiana mchungaji wake kuanza mwanzo mpaka mwisho. Hatuseme kwamba tunawapa, hakuna. Mungu ndiye anayetoa mke. Hivyo wanapokutana na mchungaji, anashirikiana na mchungaji, wanaomba pamoja, Mungu anatoa majibu kwamba sasa huyu ndiye mke wake, ndio mke wako huyu, kupitia yale maombi. Leo hivi vijana anakwambia hapana, siuziwi mbuzi kwenye gunia, lazima nimjaribu kwanza. Unakuta wanafanya mambo ya uasherati, hata wanakuja sasa kwa mchungaji, walishamaliza kuchumbiana, walishamaliza kufanya na dhambi, halafu ndipo wanakuja kukutana sasa, wanakuja kufungisha ndoa ambazo zishachafuka. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba utandawazi umewafanya vijana wajiamini kupita kiasi. Namna ya kurudi kwenye nafasi ile ya uadilifu na kijana apate suluhisho, lazima turudi kwenye misingi yetu ya kale, tutambue mzazi wa kimwili kama kijana hajaokoka ni mzazi ambaye ni kama Mungu kwenye maisha yake, na mzazi wa kiroho kwa kijana aliyeokoka ni mzazi wake, ndiye ni sehemu ya Mungu kusema naye, lazima msikilize, lazima afate mashauri. Aliyeokoka kijana, fuata mashauri ya mchungaji, fuata mashauri ya mzazi. Ukipima haya ni ya Mungu, yashike, lakini wewe kupitia yale utakaa vizuri na Mungu. Tusiporudi kwenye ule msingi wa kutambua mzazi amewekwa na Mungu, awe wa kiroho awe wa kimwili, hatuwezi kubadilika vijana, tutaendelea kuporomoka na kuisha. Dunia inakwenda kuangamia, hali ni mbaya sana. Shetani amewafunga pamoja wanadamu wote na hasa vijana wenye nguvu, akienda nao ili kuwatumbukiza kwenye shimo. Turudi kwenye msingi. Kama hujaokoka kijana, mpe Yesu maisha, alafu kaa chini ya malezi ya kiroho kupitia mchungaji wako. Lakini kama hujaokoka wewe unaniangalia, hata kama hujaokoka unao wazazi, wale wazazi wanachokuelekeza kifuate. Kama akikwambia mtukane Mungu au mtende Mungu dhambi, kama ni maadili tu ya kawaida ya kijamii kwamba usiue, usiseme uongo, usizini, usiibe, usimuonee mwenzako, wasikilize wazazi wanachokisema na uwasaidie na mshauriane kwa pamoja kwenye maendeleo. Ila ushauri wa kwanza, uokoke, umpe Yesu maisha, pamoja na kuangalia wazazi. Mzazi atakaye kuongoza ufike kwenye hatima yako ni mzazi wa kiroho ambaye atatumia neno la Mungu kukuguide na kukuweka katika njia iliyo sahihi. Ni kutakie mafunzo mema na kushika hili neno na kuliishi, uishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Acha nikuombee. Kama hujaokoka, nikuongoze sala ya toba, lakini kama umeokoka, basi nikuombee ili ukae kwenye malezi sahihi ya kichungaji na utulie kwa mchungaji wako, usijiongoze. Unayo huduma, mchungaji wako Mungu amempa mwongozo wa huduma yako. Unataka kuoa, mchungaji wako amempa, Mungu amempa mchungaji wako maelekezo ya kukupa wewe. Unataka kufanikiwa kwenye shughuli zako mbalimbali, mchungaji wako anayo maelekezo na maombi kwa ajili yako ufanikiwe, amepewa na Mungu, sio yeye. Fuata maneno haya kama hujaokoka. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote leo, naomba unisamehe, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa mimi nimeokoka, nifanye kuwa mtoto wako, niliishi neno lako siku zote za maisha yangu, nitii na kunyenyekea, nikutumikie wewe siku zote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili Bwana.
Asante kwa ajili ya madhabahu ya Kisima cha Uzima Online TV ambayo imekuwa ni baraka, Mungu wa mbinguni, kwa watu wengi tangu Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Baba, neno hili limeachiliwa katika hii madhabahu likawe ni baraka na fanaka kwa kila ambaye Mungu atalitazama na kulisikiliza, likalete mageuzi na mabadiliko, e Bwana, kwa kijana ambaye atakwenda kulitazama, kijana wa kawaida na kijana wa namna ya rohoni ambaye anaweza akawa pia ni mzee, lakini kwa namna ya rohoni akawa ni kijana kulingana na taipu yake ya wokovu. Naomba achilia neema na baraka Yesu kwa ajili yao. Mkono wako uwabariki, mkono wako uwalinde, mkono wako uwatunze watoto wako, e Mfalme, wanaotazama Mungu wa mbinguni neno hili katika jina la Yesu. Naachilia yote mkononi mwako, nikitamka uzima na uponyaji pia na afya njema kwa ajili yao na baraka nyingi kwenye maisha yao yote, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kushukuru, amen.